Tunaendelea na sehemu ya 7 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo maongezi yalikuwa yanaendelea. Nimekuelewa. Hivyo jambo la msingi hapa ni kuweza kumpigia simu Black Widow tupate hizo pesa. Hilo ndio la msingi. Yule dogo afanye kazi bila pesa mezani. Sawa, twende huko, pesa zitafuata. Samuna alivaa nguo kishingo upande. Alikuwa amepania siku hiyo kula raha na mwanamke huyo, ila majukumu yalikuwa mbele yake. Ngozi bandia kwenye kuificha alama yake ya kwenye mkono wa kushoto kilikuwa ni kitu cha mwisho kabisa kukivaa mwilini mwake. Baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo tayari, walitoka wakiongozana. Walipofika nje, Samuna alishangaa kukutana na watu wanne wengine. Fatuma alimwambia kwamba watu hao lazima waende nao, ni amri kutoka kwa Black Widow. Hakuwa na pingamizi, waliingia kwenye magari mawili na safari ya kumfuata mtaalamu wa kompyuta mwenye uwezo mkubwa ilianza. Samuna alionekanika kuwa na mashaka sana na watu hao, ila alificha wasiwasi wake kwa tabasamu lake. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Tuende pamoja basi kwenye sehemu hii hapa ya 7 kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi ni George Daktari Siara, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaambiwa mtaa wa Bea Kando ni mtaa ambao ulikuwa umejengwa kisasa na kampuni moja kubwa ya ujenzi nchini humo. Kisha nyumba hizo za kisasa zikapangishwa kwa watu ambao wangeweza kuendana na gharama zao. Jina la Bea Kando lilitokana na maneno umbea kando. Nyumba zote 370 zilikuwa zimejengwa kwa kufanana. Hivyo ziliwachanganya sana watu ambao walikuwa wanaenda maeneo hayo kwa mara ya kwanza au ya pili. Paliitwa umbea kando kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kupeleka umbea kwenye maeneo hayo kwa sababu ya nyumba zilikuwa zinafanana sana. Gari mbili zilizokuwa zimeongozana ziliingia kwenye makazi hayo kimya kimya. Mchana na jua likiwa liko utosini kabisa. Samuna alitoa simu yake na kutafuta namba ya Clarence Sanga ambaye ndiye mtaalamu waliokuwa wamemfuata kwenye makazi hayo. Simu hiyo ilipokelewa na upande wa pili ulikuwa uko kimya. Samuna alishamzoea mtu huyo. Anapopokea simu huwaga anatangulia kuitazama ipo wapi. Alitazama kwenye mitandao yake kisha alisikika akitamka mtu huyo kujitambulisha kwamba ni nani na alikuwa anataka nini. Tupo na video hapa. Inataka msaada wako kuweza kuiweka sawa. Na nikikwambia mimi natoa msaada. Pesa ipo, pesa ipo mzee wangu. Hilo ndio linalotakiwa kuweza kusema na sio kusema kwamba msaada. Msaada hata mimi mwenyewe sina, pesa ipo kiongozi. Natuma kijana hapo, mfuate. Usije unakula embe mkononi. Tupo wawili. Sawa. Kauli ya Clarence Sanga kumwambia kwamba asije anakula embe mkononi ni kumtaka mtu huyo kwenda peke yake bila watu wengine. Wadukuzi wengi waga wapendi kufanya kazi na watu ambao wanaongozana na watu wengi. Wingi wa watu mahali waga wanaona kama vile wanahatarisha usalama wao. Samuna na Fatuma Diame waliwapa taarifa watu wa Black Widow kwamba watawaacha hapo na kwenda mahali kupata suluhisho la video waliokuwa wanaiona. Hapakuwa na kipingamizi kwa sababu wote walikuwa kwa kundi moja. Kijana ambaye mtaalamu Sanga alikuwa anasema kwamba atamtuma hakuwa kijana kweli. Alituma kigari chake kidogo. Samuna na Fatuma Diame walifanikiwa kukifuata kigari hicho. Sharti moja, kigari hicho mnatakiwa kwenda kwa idadi ambayo umetoa taarifa kwa mwenyeji. Mkizidisha kinasimama na kinapiga king'ola. Hivyo ndivyo mtaalamu huyo alikuwa anajilinda dhidi ya jeshi la polisi ambalo lilikuwa linamtafuta kila panapoitwa leo. Walikuwa watulivu na wakimya walipozidi kukifuata kigari hicho mpaka mlangoni mwa nyumba ambayo alikuwa amejificha mdukuzi huyo. Macho yake yalitoka kwenye sura ya mtu mzee na mwenye ndevu nyingi nyeupe. Alikiokota kigari chake kisha akawakaribisha ndani. Walipokuwa wameingia ndani, cha kwanza kabisa kwa mtaalamu Sanga ilikuwa ni kuvua sura na mwili bandia wa kizee ambao alikuwa ameuvaa. Habari za siku nyingi Tai wa Jangwani. Vipi, umeharibu tena au hivi sasa kuna joka ambalo aliwinda? Mtaalamu Sanga aliuliza swali huku akiwa anamalizia kuvaa nguo zake. Samuna aliishia kucheka tu kusikia kauli hiyo. Fatuma Diame bado alikuwa anashangaa tu mazingira ya chumba hicho. Kilikuwa ni chumba kikubwa sana na kilikuwa kimejaa mitambo ambayo hakuelewa ilikuwa na kazi gani. Alikuwa na seva moja kubwa mfano wa friji kubwa la milango miwili. Hiyo haikuwa ngeni machoni mwa Fatuma Diame. Nipeni hiyo video, pia lipeni kabisa namba za akaunti hizi hapa. Mtaalamu Sanga aliongea kwa anawasha kompyuta yake. Fatuma Diame alitoa simu yake na kuweka mezani.
Sanga alikuwa anataka milioni 10 iingie kwenye akaunti yake na yeye angefanya kazi hiyo ndani ya saa moja pekee. Kama Samuna asingetangulia kuongea na mwanamke huyo, basi Fatuma alikuwa anapinga kiwango cha pesa. Fatuma alichofanya ni kumtumia ujumbe Black Widow na kumpa taarifa kuwa afanye malipo hayo. Dakika 5 mbele, mtaalamu Sanga alikuwa amepata ujumbe kwenye simu yake. Pesa ilikuwa imeshaingia kwenye akaunti yake. Alianza kufanya kazi na kuwawekea sawa video hiyo. Alikatakata kwa muda na picha zilipatikana. Alimuondoa kofia na barakoa ambayo alikuwa ameivaa mtu huyo. Sura yake iliwashangaza Samuna na Fatuma Diame. Aliyekuwa mbele yao alikuwa anamfahamu vizuri sana. Walimuuliza mara mbili mbili kama mtu huyo ndo mwenyewe. Hasa mimi najuaje kama ndo mwenyewe? Nyie mlitaka sura ya huyu mtu na mimi nimefanya kazi mliokuwa mmenipa. Huyu mtu sio chizi tu wa mapigano, ila ana akili sio kwa kawaida. Huyu ni Skywalker. Ni yeye, na sijui kwa nini huyu mtu ameamua kutumia sura ya bandia ya Skywalker. Hakuna namna unaweza kuitoa hiyo sura. Hilo lipo nje ya uwezo wangu na sidhani kama hata CIA wenyewe wamefikia uwezo huo. Huyu mtu amejua namna nzuri ya kuweza kutokomoa ise hapa. Hapa tunatakiwa kuweza kutafuta matukio yake mengine. Hii tayari ameshatushinda. Kwa hili alilofanya hapa, huyu sio jasusi kutoka ukanda wetu. Kama atoki nje ya bara letu hili, basi atakuwa anatokea Afrika Magharibi. Uhakika Afrika Mashariki bado hatuna watu ambao wanaweza kufikiria kwa kiwango kikubwa wanapokuwa wanaenda kufanya matukio. Muda wenu hapo umeisha. Mnatakiwa kwenda sasa. Sanga aliamua kuwakumbusha wawili hao ambao walionekanika kama wameanza mazungumzo yao papo hapo. Samuna na Fatuma Diame walitoka ndani ya nyumba ya mtu huyo, na cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumpa taarifa Black Widow kwa mtu yule wanayekuwa wanamtaka kumfahamu alikuwa ametumia sura ya Skywalker. Skywalker alikuwa ni mtu hatari sana ambaye alimlinda Black Widow muda wote na popote pale alipokuwa anaenda. Kwa maana hiyo Skywalker hakuwahi kabisa kung'atuka kwenda mbali na Black Widow. Maswali yalianza kuongezeka upande wa MK-VVB. Walijiuliza sana mtu huyo ni nani na ameweza vipi kuijua sura ya Skywalker. Mtu ambaye muda wote sura yake ilikuwa imefunikwa kwa kitambaa maalum usoni kwake. Jibu lilikuwa ni moja tu. Ndani ya MK-VVB kulikuwa kuna mtu aliyekuwa anashirikiana na mtu huyo. Taarifa za watu wote wanaoishi uraiani na ni washirika wa mtandao huo zilikuwa zimekusanywa na kitengo maalum cha uchunguzi kilianza kufanyia kazi taarifa hizo. Hakuchukua muda kumtambua Samuna kwamba mtu ambaye aliwasiliana na mtu miezi 6 nyuma. Mbaya zaidi walinasa mpaka picha za Skywalker ambazo Samuna alikuwa amempiga kwa kamera ya siri. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana kufika mezani kwa Black Widow. Skywalker alipewa kazi ya kwenda kwenye hoteli aliyokuwa amejificha Samuna. Black Widow alitaka mdunguaji huyo hatari akamatwe na ahojiwe ndani ya miezi yote hiyo anatoa siri hizo kwenda kwa nani. Fatuma Diame pia alitumiwa watu. Alitakiwa kukamatwa pia kwa sababu mahusiano yake ya kimapenzi na sniper huyo yalishajulikana. Tukiacha hapo twende mitaa ya Mbagala, mtaani kwa mjumbe Bweza palikuwa kimya sana jioni hiyo. Siku mbili zilikuwa zimepita toka tukio la kutisha na kuogofya litokee mtaani hapo. Midomo ya watu haikuyanyima masikio shibe ya kutaka kusikia. Kila mmoja alisimulia vile alivyokuwa anajua, na bado watu walikuwa wanafurahia zaidi kuzisikia stori hizo. Mjumbe Bweza kama kawaida yake alikuwa zake kijiweni jioni hiyo akijaribu kuweza kugawa busara kwa vijana ambao walikuwa wanafika kijiweni hapo kujaribu kujifunza mambo mbalimbali. Vijana wengi miaka sasa hivi mnachelewa sana kuoa kwa sababu mnaogopa sana kula chakula cha aina moja. Aliongea mzee mmoja hivi maarufu kwa jina la Jebua, huku akiendelea kucheza bao ambalo mpinzani wake alikuwa ni mzee Small. Na vijana wa siku hizi bwana wanatazama sana uzuri wa nje wa mwanamke. Sisi nyakati zetu ndoa ilikuwa ni yule ambaye moyo wako utamlizia. Lakini hivi sasa vijana wanaogopa sana kuchekwa na marafiki zao kama ataoa mwanamke ambaye si mzuri wa sura na shape. Wanasahau kabisa kwamba ndoa sio ile sherehe tu, ndoa ni zaidi ya ile sherehe. Unajua mimi wakati nikiwa namuoa yule mwanamke niliangalia mambo mawili tu. Je, moyo wangu umelizia? Na jambo la pili ni kujua kupika. Yaani hapo kwenye kujua kupika nilizingatia sana, kwa sababu mwanaume yeyote duniani anapenda kula chakula kitamu kilichopikwa na wanawake wawili tu. Awe mama yake au awe mke wake. Wapo wachache ambao huwaga wanapenda chakula anachopika binti yake, lakini kwa asilimia kubwa wanapenda chakula anachopika mkewe au mama. Sasa Tushike lipi hapo? Chaguo la moyo au ufundi wa madikodiko? Anatakiwa kuwa chaguo la moyo kwanza, kwa sababu si unaelewa kwamba kipenda cholo hula nyama mbichi. Halafu ajue kupika. Hayo mawili tu. Kwa nini ajue kupika na sio mambo mengine? Kuna vingi kwenye chakula kitamu ambacho kinachopikwa na mkeo. Wanaume waliooa wanawake mafundi wa kupika ni moja kati ya wanaume wenye bahati sana. Mzee Jebua na Mzee Small wakaendelea kusukuma bao la kete huku wakiwa wanawalisha madini vijana waliokuwa wamefika kwenye kijiwe hicho cha kahawa. Mjumbe Bweza yeye alikuwepo hapo, ila mada hii asingechangia chochote kwa sababu yeye alioa mwanamke mzuri wala hata kuangalia chaguo la moyo wala kujua kupika. Haya aliyokuwa anazungumzwa hapa yalikuwa ni mageni kabisa kwake na aliamua kuyapa nafasi masikio kuliko mdomo. Upande wa Nanga siku mbili zote alikuwa yuko hoi ndani, na hili ilitokana na namna jinsi ambavyo alivyokuwa ametumia nguvu nyingi sana kumtibia Profesa Mazinge. Mwili wake ulikuwa unaishiwa nguvu na ulikuwa unatoka na jasho jingi mno. Yeye binafsi alijua namna ambavyo anaweza kurudi kwenye hali ya kawaida. Jua lilipokuwa limezama siku hiyo alisikia nafuu na tumbo lilikuwa linataka chakula baada ya siku mbili kupita bila kutia chochote kile mdomoni. Nanga alitoka jioni hiyo akiwa amevaa kawaida tu. Alivaa traki nyeusi na shati yake ya rangi ya samawati. Baada ya kukata mitaa miwili alishangaa sana, kila aliyekuwa anakutana naye alikuwa anajitahidi kupita mbali na kijana huyo. Hata watu ambao alikuwa anajaribu kuwasalimia walikuwa wanamjibu kiwoga sana na kupita mbali na kijana huyo. Alifika sokoni, eneo ambalo lilikuwa limechangamka sana hasa nyakati hizo za jioni. Alisogea sehemu alipokuwa anakaanga sana samaki. Mwanamke aliyekuwa yupo kwenye meza ambayo Nanga alikuwa amesogea aliacha kazi yake na kutimua mbio. Nanga alishangaa mbona watu wanamshangaa na kumpitia kwa mbali. Kwa mbali akamwona mzee wake mjumbe Bweza. Hata yeye alikuwa anaogopa kumsogelea mtu huyo. Hii kwake ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Mjumbe Bweza ndio ndugu yake pekee ambaye yupo naye ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kitendo cha mjumbe huyo kusimama mbali na kutotaka kumsogelea kilimwogopesha sana Nanga. Alijipapasa usoni kuona kama alikuwa na mabadiliko yoyote yale. Alijiona yupo sawa. Kwa mwendo haraka akaanza kumfuata mjumbe Bweza. Akiwa anataka kuvuka barabara alihisi kuna gari lilikuwa linakuja kwa kasi sana. Akarudi nyuma haraka haraka na kweli gari likafunga breki na kuseleleka kwenye vumbi. Wakazi wa mtaa waliona magari ya rangi nyeusi yamekuja tena, basi eneo hilo halikuwa na usalama tena. Kila mmoja alitimua mbio kuinusuru roho yake. Nanga aliona haya yanatokea ni kama vile yupo ndotoni. Ndani ya gari hilo walishuka wanaume wanne wakiwa wamevaa suti zao nyeusi safi kabisa. Nanga karudi nyuma hatua kadhaa na watu hao walimfuata. Walimzunguka alipokuwa amesimama, na muda huo huo ilifika gari nyingine kama hiyo. Humo walishuka wanaume watatu, Marcus, Engineer Oscar na mlinzi mwingine mmoja. Kwa kuwa kiza kilianza kuingia sokoni hapo, taa ziliwaka zenyewe tu. Nanga alizidi kuwatizama usoni watu hao mmoja baada ya mwingine. Marcus, una hakika huyu ndiye ambaye aliyemsaidia baba? Engineer Oscar aliuliza swali hilo huku akiwa anakunja sura yake kuonesha kutofurahishwa na muonekano wa Nanga. Marcus akajibu kwa kutikisa tu kichwa chake. Halo, kumbe ndo wakwe zetu hawa. Karibuni sana, karibuni sana. Naitwa Bweza na huyu kijana wangu hapa wa kwanza anaitwa Nanga. Kama sijakosea wewe ni kakake na yule binti ambaye anampenda sana kijana wangu. Oh, haiwezekani kweli kijana wangu alijitoa sana kumsaidia mzee wako. Yaani niseme tu kweli anastahili zawadi ya gari mliomletea. Mjumbe Bweza alijitokeza na kuongea maneno hovyo hovyo. Walitamani kucheka kwa vituko vya mjumbe huyo ambaye alililia gari moja waliokuwa wamekuja nao na kudai kwamba kijana wake anastahili kabisa zawadi hiyo. Marcus, hao ndo watu ambao wamesababisha unitoe kwenye biashara zangu nije mpaka nyumbani. Sasa kama huyu si kichaa huyu. Engineer Oscar aliongea kwa hasira sana huku akiwa anaenda kumkunja mjumbe Bweza. Engineer Oscar alikosea sana kufanya jambo hilo. Kwa Nanga, mjumbe Bweza alikuwa ni kama babake. Hakutaka mzee wake azalishwe mbele yake, hasa mbele ya watu asiowafahamu. Alitaka kwenda mmoja wale walinzi akaziba njia. Nanga alitabasamu kisha akamfuata kwa kasi, akadunda hatua tatu kutoka alipokuwa mtu huyo. Alikanyaga begani kwa mlinzi huyo kisha akaenda kutua juu ya gari, akateleza kwa goti kisha mkono wake ukamvuta kwa nguvu Engineer Oscar na kumsukumia pembeni. Alimweka mgongoni kwake mzee Bweza ambaye alikuwa anaogopa kwa uoga. Kimbia, hawa niachie mimi. Nanga alimwambia mjumbe Bweza ambaye alikataa kuondoka. Nanga alimfinya kwa nguvu mkononi, lakini mjumbe alikataa kukimbia eneo hilo. Marcus na wale walinzi wakachoma bastola zao. Hata Engineer Oscar naye pia alichoma bastola yake. Wakamsogelea Nanga na mjumbe kwa mbwembwe sana. Walihisi ataogopa sana, lakini jambo hilo lilibaki kwenye hisia zao tu. Nanga hakuwaonesha uoga hata kidogo. Ingieni kwenye gari tuondoke, la sivyo mtafia hapa hapa.
Engineer Oscar aliongea huku akiwa anafungua mlango wa gari. Mjumbe Bweza na Nanga walikuwa wanatakiwa kuingia humo, lakini walibaki wakiwa wanawatizama tu. Mlinzi mmoja alikuwa anataka kusogea, lakini Nanga alimnyoshia kidole na kuinua shingo yake kumtazama usoni kwa macho makali sana. Utakiwa muulize babako, nani alikuambia mimi naogopa hizo bastola? Nani amewambia mnaweza kunichukua mimi kirahisi rahisi namna hiyo? Wekeni silaha zenu chini kisha mseme mnataka kitu gani. La sivyo nitakunywa damu ya mtu hapa. Nanga aliongea kwa kana ficha kiini cheusi cha macho yake yote mawili na kuwatisha Marcus na wenzake ambao walirudi nyuma kwa uoga. Hakumuelewa mtu huyo imekuwaje amegeuza macho yake namna hiyo. Engineer Oscar alijificha nyuma ya gari wakati ambao Marcus na walinzi wake walikuwa wakitetemeka wasijue kama nini cha kufanya. Kufyatua risasi wasingeweza. Kuua sio jambo dogo ambalo linaweza kufanyika hadharani na mbele ya macho ya watu kirahisi namna hiyo. Mtu akifyatua risasi moja pekee basi na kunywa damu ya mtu hapa leo. Wekeni silaha chini kisha mniambie nini kimewaleta hapa. Nanga alizidi kumchimba mkwala. Engineer Oscar alikuwa ni wa kwanza kutimua mbio na walinzi wake walifuata nyuma wakiacha magari yao. Mjumbe hakuelewa kwa nini watu hao walikuwa wamekimbia mpaka pale Nanga alipogeuka. Nanga aligeuka wakati ambao anahangaika kurudisha macho yake kwenye hali ya kawaida. Mjumbe kuona hivyo miguu ilimwisha nguvu. Alijidondosha chini na kujifanya amezimia. Nanga alitisha sana kuwa kwenye hali kama hiyo. Japo ni mchezo wake wa kutoka utotoni, ila siku hiyo ulimsaidia sana kuweza kuwatimua watu waliokuwa wamekuja na mikwala ya kumtishia bastola. Upande mwingine wa simulizi, magari ya kikosi maalum cha ndani ya idara ya usalama wa taifa TISS kilikuwa kipo kwenye msafara wa kwenda nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Gari lililokuwa mbele lilikuwa linapiga king'ora kwa nguvu na kuyafanya magari mengine kupisha njia. Safari yao ilienda kuishia kwenye kituo kimoja kikubwa cha kujaza mafuta. Gari 8 zikafunga eneo hilo na watu wa kazi wa kutosha walishuka kwenye magari wakiwa na silaha mikononi mwao. Maafisa waliokuwa wanaongoza wenzao walifanya mawasiliano ya kuwapanga wenzao kwenye maeneo ambayo walitakiwa kusimama. Walizunguka kituo hicho ambacho pia kilikuwa ni jengo kubwa la supermarket. Kila mmoja alihakikisha kama amekaa alipopangiwa, silaha yake makini mkononi. Profesa Mazinge ambaye muda huu alikuwa yupo kwenye majukumu yake kama afisa usalama alishuka kwenye gari baada ya kuhakikishiwa usalama wake. Simu yake ilikuwa mkononi mwake na aliyekuwa anampigia alipokea na kumpa maelekezo aingie ndani ya jengo la supermarket, aongoze njia moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha kuvutia sigara. Profesa Mazinge alifuata maelekezo hayo. Akiwa anataka kuingia ndani ya jengo hilo, alihisi vile kuna jambo alipo sawa. Kwenye kituo hicho cha mafuta hakukuta mhudumu hata mmoja. Pia hata ndani ya jengo hilo la supermarket hapakuwa na mtu hata mmoja. Profesa Mazinge aliomba kuvalishwa kilinda risasi, pia aliomba kupatiwa silaha. Oga hakuwa kijana aliyekuwa anamwamini sana. Walishatofautiana mara kadhaa. Alipatiwa vitu na kisha aliongozana na askari wake 8 ambao walikuwa wako makini na silaha zao kutazama kulia na kushoto. Walifika chumba cha kuvutia sigara humo ndani wakijaribu kuweza kufungua, kulikuwa kumefungwa. Haraka aliitwa mtaalamu wa kufungua milango, aliingiza funguo yake kwenye kitasa hicho na moja kwa moja mlango ulifunguka. Wakaingia ndani ya chumba hicho, walikuta meza moja ya duara ikiwa imezungukwa na viti vinne. Juu ya meza hiyo palikuwa pana bomu ambalo lilikuwa likimalizia sekunde 10 za mwisho. Haraka kuna kwa kasi walianza kung'ang'aniana kutoka ndani ya chumba hicho. Kwa viatu walivyokuwa wamevaa na kasi waliokuwa wanataka kuweza kukimbia nayo, walijikuta wakiwa wanateleza na kudondoka. Sekunde zile zilipomalizika, jengo lote la supermarket pamoja na kituo chote cha mafuta kililipuka na kishindo kizito kilisikika kutoka eneo hilo. Aisee, kwa nini Oga alifanya kitu kama hicho? Je, Profesa Mazinge atanusurika kwenye mlipuko huo? Nini kilitokea baada ya hapo? Endelea kubaki na mimi, hii ikiwa ni sehemu ya 7 ndo kwanza tunaianza na mengi sana ya kukusimulia. Kishindo na sauti kubwa iliyosikia kwenye masikio ya Profesa Mazinge kilikuwa sio cha mlipuko kama ambavyo alikuwa akiota ndotoni. Ndoto mbaya ambayo mwisho iliisha kwa kuripuka kwa bomu walilokuwa wamelikuta ndani ya kile chumba cha kuvutia sigara. Kilikuwa kishindo cha tairi ya gari ambayo ilikuwa iko mbele yao. Alishtuka na kukurupuka kutoka kwenye usingizi mzito uliokuwa umemchukua akiwa yuko ndani ya gari hiyo. Mapigo ya moyo yalimuenda mbio baada ya kuikuta gari ikiwa inataka kuacha njia kuikwepa gari ambayo ilikuwa mbele yao. Kama sio uzoefu mkubwa wa madereva wa msafara huo, ajali mbaya sana ilikuwa inatokea baada ya tairi hilo kupasuka.
Magari yalisimama na maafisa wakawa wameshuka haraka sana kutoa msaada kwa wenzao ambao walikuwa wako ndani ya gari lilikuwa limepasuka tairi na kuacha njia. Profesa Mazinge aligusa upande wa moyo wake kuhakikisha kama bado yuko hai. Alijipiga vibao viwili vya nguvu usoni na kujitoa wenge alikuwa nalo kutoka kwenye ile ndoto mbaya kabisa aliyokuwa ameiota. Haraka alivua koti lake na kufungua vifungo vya shati lake. Hapo kidogo alihisi unafuu. Licha ya kiyoyozi kilichokuwa ndani ya gari hiyo, lakini bado mwili wake ulikuwa umeloa kwa jasho sana. I say, nimeona ndoto mbaya sana. Kama tunakokwenda kusingelikuwa na umuhimu basi ningetoa amri turudi kwanza. Profesa Mazinge alimwambia dereva wake ambaye alikuwa ametoa maji ya kunywa kwenye friji kidogo hivi kilichokuwa kipo ndani ya gari hilo na kumpatia bosi wake. Profesa Mazinge alihisi kama vile alikuwa amepewa huduma ya kwanza. Alikunywa maji yote kwa mkupuo na aliposhusha mkono chupa ilikuwa tupu. Baada ya nusu saa tu kila kitu kilikuwa kipo sawa na walikuwa tayari kuendelea na safari. Dakika 20 mbele magari hayo 8 yalikuwa yako mbele ya kituo cha mafuta cha KIO. Wahudumu wa kituo hicho walishangaa kuona watu wakiwa wamevaa kikomando wanashuka kwenye magari wakiwa na silaha mkononi. Afisa mmoja ambaye alikuwa na kipaza sauti alitoa amri kwa raia au mhudumu yoyote yule wa ofisi yoyote ile hapo akae chini na kutulia. Maafisa wa TISS waligawana maeneo ili kuweza kumzuia Oga kama atabadili maamuzi yake na kutaka kuondoka na binti huyo. Baada ya hali kuwa shwari kituoni hapo, Profesa Mazinge ambaye hapa cheo chake ni cha jenerali wa jeshi hapa kilikuwa kinatumika sasa, alishuka kwenye gari na moja kwa moja alielekea ndani ya jengo la supermarket ambalo Oga alimpa taarifa aingie, atamkuta kwenye chumba cha kuvutia sigara. Walinzi 6 walizunguka kuhakikisha kwamba mkurugenzi huyo anakuwa salama. Alinyoka na njia mpaka kwenye chumba cha kuvutia sigara. Hapo aliwazuia walinzi wake na kuingia peke yake ndani ya chumba hicho. Alimkuta Oga akiwa peke yake. Kama kawaida, kijana huyo alikuwa akivuta sigara kubwa, hivyo hewa ndani ya chumba hicho ilikuwa ni nzito ya kumfanya Profesa Mazinge akoe mara kadhaa. Alikaa kwenye kiti kilichokuwa kipo upande wa pili wa meza aliyokuwa amekaa Oga. Oga kama kawaida yake sigara yake anaizima kwa vidole vyake. Alimsalimia Profesa Mazinge kisha maongezi yao yalianza. Tommy aligundua alipokuwa ameficha binti huyo. Pindi tulipokuwa amemteka mpenzi wake, aliponipa taarifa sikutaka kusubiri chochote kile. Nilienda na ilikuwa ni hatari kuweza kumchukua. Nilihatarisha maisha yangu na dereva wangu kwa asilimia zote. Nachofurahi huyo binti nipo naye. Sasa nataka unihakikishie kwamba ukimpata huyo binti utamkamata mkono akwambia alipo Black Widow au bado utaendelea tu kumwogopa. Nipe jibu. Oga alimwambia Profesa Mazinge ambaye kimoyomoyo habari hizo zilimfurahisha sana. Kusikia kwamba atakabidhiwa uyoga ilikuwa ni zaidi ya taarifa nzuri kusikia kwenye masikio yake. Ukisema namuogopa mkono utakuwa unanikosea heshima. Unatambua nimekuwa komando kwa miaka mingi sana sasa hivi naongoza idara ya usalama wa nchi yote hii. Naweza vipi kumwogopa kiongozi wa genge la wahuni? Profesa Mazinge alijitetea huku akiwa anatoa kitambaa chake na kupiga chafya kwa kitambaa hicho. Oga alicheka kicheko cha bila sauti. Alicheka akijitikisa tu. Unamuita mkono kiongozi wa genge la wahuni? Ni ya kweli hayo? Kwa nini asiwe ya kweli? Yaani muhuni tu kama wahuni wengine. Ana jambo gani jipya yule? Hapana, unatakiwa kuwa na heshima kwa adui zako. Mkono tayari ameshafanya mambo ya ajabu sana hapa mjini. Hivyo unatakiwa kuwa na heshima kwake, la sivyo unaweza kupoteza vibaya sana. Maneno ya Oga yalimfunga kinywa Profesa Mazinge. Alisimama na kuzunguka zunguka ndani ya chumba hicho. Oga alionekana kumtizama sana Profesa Mazinge namna alivyokuwa anatembea. Nilipata taarifa kwamba umevunjika vibaya sana mguu wako usiku wa jana. Mbona leo unatembea ukiwa mzima kabisa? Oga aliuliza swali la kumshtua sana Profesa Mazinge ambaye alikuwa bado anawaza kama anaweza kumkamata bilionea mkono iwapo kama atapewa binti huyo aliyekuwa anaitwa Uyoga. Watu wengi wananiambia hiyo, lakini mimi sina kumbukumbu kama jana usiku nilivunjika mguu. Nimeamka nimejikuta nina kidonda, lakini mguu unakanyaga kama kawaida yani. Profesa Mazinge alimuonyesha mguu Oga ambaye alishtuka kuona kidonda hicho. Kwa macho tu alishaelewa nini ambacho kimetumika kuunga mguu huo. Uliamka wapi? Nani aliyekusaidia? Nimeamka pale pale nilipolala. Hakuna mtu aliyenisaidia. Na kama alikuwepo basi alifanya hivyo nikiwa nimelala. Tatizo lako ni hilo Profesa Mazinge. Yaani ulimi wako tayari unaishi mbali sana na ukweli. Huwezi kabisa kuongea ukweli. Yaani mtu aliyekusaidia kupona huo mguu sio mtu wa kawaida. Ungeniambia mimi nikaenda kuonana naye.
Ungeongeza nguvu kwa upande wetu sisi. Naona tatizo moja tu Oga. Kwenye maisha yako hujawahi kabisa kuniamini. Mimi nisingeweza kuficha wewe kuhusu mtu tu ambaye hata ukienda kumuona mimi hakuna ambacho ninachokipata. Nikufiche tunisaidia nini mimi? Sawa, nitafanya uchunguzi mwenyewe. Taarifa nitazipata tu. Wewe baki na siri yako, nadhani umeshafanya maamuzi moyoni mwako. Haya, niambie upo tayari? Ndiyo, nipo tayari. Ukinikabidhi hiyo binti operesheni za kuwakamata watu wote wanaohusika na mtandao huo na wanaofanya biashara hiyo haramu, tutawatia nguvuni. Tutaanza na Mkono ambaye sisi wote tunamfahamu. Sitakuwa na muda wa kupoteza. Unataka kunipa uhakika kwamba utafanya? Kama utafanya hivyo, ina maana kwamba utakuwa umeenda kinyume na makubaliano. Oga, una wasiwasi gani na mimi? Sijawahi kuishi kinyume na maneno yangu mimi. Ina maana kwa huyu binti ndio ambaye unakuwa na wasiwasi na mimi kwa kiasi hicho? Huyo sio binti tu. Huyo ni kila kitu kwa MK-VVB. Kumbuka, bila huyu binti hawezi kurudi tena walikotoka. Siku moja akikaa sawa. Naelewa. Naomba basi unikabidhi na mimi nikuthibitishie kwa vitendo. Maneno matupu kwenye masikio yako ya kike naona kabisa hayana nguvu. Natakiwa kuweza kufanya kazi. Sawa, ukitoka nje hapo upande wa pili wa barabara kuna binti ambaye amekaa kwenye mkokoteni hivi wa machungwa. Mpe hapa atakuelewa. Ni huyo huyo. Fanya kama ulivyoniambia kwamba hutoweza kuishi nje ya maneno yako. Ukienda kinyume, mimi na wewe tutakuwa ni maadui kuanzia sasa hivi. Oga alimpa karatasi Profesa Mazinge ambaye alipokea haraka sana na kutoka ndani ya iko chumba. Kwa hatua ndefu ndefu alikatiza kwenye supermarket hiyo. Alipotoka nje kama ametupa macho upande wa pili wa barabara. Alimwona binti hiyo kweli alikuwa hapo na amevaa kofia nyeupe ambayo ilikuwa imemfunika sura yake. Wakati maafisa wengine wakiwa wanaendelea na majukumu yao, Profesa Mazinge alikatiza katikati yao na kwenda mpaka kwenye mkokoteni huo. Binti hiyo kwa sauti ya chini alimkaribisha machungwa hayo kama ni muuzaji vile. Profesa Mazinge alitabasamu na kumpa karatasi hicho. Binti huyo alitazama mahali. Profesa Mazinge alipotazama upande huo aliokuwa anaangalia mwanamke huyo, kwa mbali alimuona Oga akitabasamu na kupunga mkono wake. Profesa Mazinge alitabasamu pia. Oga aliondoka zake akipunga mkono. Hayo ndo maisha yake kiumbe huyo aise. Binti anaitwa Uyoga alienda mikononi mwa mkurugenzi mkuu wa TISS. Profesa Mazinge sasa alikuwa anaenda kuanza upya vita yake dhidi ya mtandao huo unaofanya biashara za kutisha. Mtu wa kwanza kukamatwa alikuwa anatakiwa kuwa ni bilioni ya Mkono, kisha ataje aliko mtu anayeitwa Black Widow. Maafisa usalama sasa walikuwa wanapata cha kufanya. Kwa bilionea Mkono mwenyewe aliruhusiwa kutoka hospitali muda wa saa 12:15 jioni. Akiwa na walinzi wake zaidi ya 12 alitoka hospitalini hapo, kila mmoja akimshangaa namna bilionea huyo alivyokuwa analindwa na walinzi wengi kama rais wa nchi. Raia wa kawaida tu ambaye alikuwa na pesa zake za kutosha alikuwa na ulinzi mkali kuliko hata viongozi wakubwa wa nchi hiyo. Hakuwa na ulinzi tu bali pia alikuwa anatembea na msafara wa magari yasiyopungua 6. Bilionea Mkono alikuwa akienda mahali ilikuwa ni watu lazima kujua. Safari zake za usiku pekee ndo zilikuwa hazijulikani. Adelina alikuwepo nje ya hospitali hiyo akiwa anamsubiri baba yake, waandishi wa habari ambao bado walikuwa hawajapata chanzo cha bilionea huyo kusema alivamiwa akapigwa na kuvunjwa mkono na mguu, lakini alipofikishwa hospitalini hapo hakuonekanika kuwa na majeraha hayo. Walinzi waliwasogeza pembeni waandishi wa habari na moja kwa moja bilionea Mkono aliingia kwenye gari la binti yake. Msafara wa magari 6 yanayofanana kwa kila kitu ulionekanika ukitoka hospitalini hapo kuelekea nyumbani kwa bilionea huyo. Aliishi maeneo ya Goba jijini humo. Msafara ulifika nyumbani hapo na tayari walikuta ndugu kadhaa. Bilionea Mkono alitoka hospitali, lakini alipokuwa amefika nyumbani hapo alitaka kufanya kikao na ndugu zake. Alitaka keti chini na kikao cha harusi ya binti yake ianze. Ndugu hawakuwa na maswali mengi, bilionea Mkono alikuwa akiongea, basi ndugu zake walikaa kimya. Walimsikiliza vizuri sana. Bilionea huyo aliwatangazia kwamba amempata mkwe ambaye atamuoza binti yake. Makofi mengi akasikia kutoka kwa shangazi na wajomba. Ilikuwa ni jambo la kufurahisha kusikia Adelina sasa anaolewa. Ni kijana ambaye anatokea kwenye familia nzuri sana. Pia anamiliki biashara zake nyingi mno. Nje ya hizo mali anazomiliki, ana akili sana kichwani. Nilipomwambia kuhusu kumwoa binti yenu, hapo hakuwa na pingamizi. Aliniambia yupo tayari. Ni kijana mwenye heshima na anavutia hata kumtazama usoni. Itoshe tu kusema familia imepata mkwe wa maana sana. Bilionea Mkono aliongea na ndugu zake, walipiga makofi mengi na vigelegele. Nguvu alikuwa nazo.
Bilionea Mkono aliufanya ukoo wa Mgala na marafiki zao wote wa karibu kuishi vizuri kwa kiasi chake yani. Hakuwa bilionea wa kuletewa shida na ndugu zake kisha aipe kisogo. Aliwasaidia sana kiasi kwamba simu yake moja tu hata saa 6 au saa 9 usiku basi ndugu wengi wangefika nyumbani kwake kumsikiliza. Tuendelee kutafuta pesa tupate ndugu na marafiki wa kufa na kuzikana. Kikao kiliendelea mpaka saa 3 usiku. Baada hapo ndugu waliondoka wakiwa na taarifa kuwa watakapopokea simu tena ya bilionea huyo basi watambue kwamba ni siku ya harusi imekaribia. Japo watu walipiga makofi na kushangilia, lakini kwenye mioyo yao hawakumuelewa hata kidogo kwa nini bilionea huyo alikuwa anataka kuharakisha sana ndoa hiyo ifungwe. Baba, naomba nikuulize swali kama utojali. Aliendelea kama baba yake baada ya wageni kuondoka. Mama yake alikuwa ni wa kwanza kutaka kusikia swali hilo kuliko hata baba yake. Jambo hilo lilimfanya Adelina kumwomba baba yake wakazungumze nje jambo hilo, maana hakutaka mtu mwingine yote alitambue zaidi yake. Bilionea Mkono, Adelina alikuwa ndio kila kitu kwake. Walimwacha Adelina ndani na wao wakawa wametoka nje kwenda kuzungumza jambo lao. Samahani, naomba kuuliza. Hayo yote uliyoyafanya yanatokana na namna jinsi mlivyokuwa mmezungumza siku ile au kuna jambo jingine? Adelina alimuuliza baba yake huku akiwa anamfungulia maji kwenye chupa. Hakuna jambo jingine. Kitendo cha yule kijana kutoka ndani akiwa hana silaha yoyote ile kuja kuokoa maisha yangu kinatosha sana mimi kuweza kumpa kila kitu kwenye maisha yangu. Kama yeye asingetoka ndani ule usiku, hivi sasa mngelikuwa mlishanisahau kabisa. Kama ningelikuwa na mabinti hata watatu wote ningemwezesha yeye. Ningempa kila kitu ambacho nataka. Yaani kama ameweza kuniokoa mimi kwenye mazingira kama yale, basi anaweza kukulinda wewe kwenye mazingira yote yale ambayo unaweza kukumbana na hatari. Na huyo ndiye mwanaume ambaye ninayemtaka mimi aje kwenye maisha yako wewe. Ukishakuwa mkewe, basi utakuwa kila kitu kwenye maisha yake. Hata sitakuja kuokoa kwenye kina kirefu, hata hajui kabisa kuogelea. Bilionea Mkono aliongea kwa na tabasamu. Adelina alianza kuhisi baba yake anamkubali sana Nanga kuliko hata anavyomkubali yeye. Niulize swali jingine kama utojali. Unaweza kuendelea. Haya maneno yanayosemwa kwamba ulivunjika mkono na mguu ni ya kweli? Hayo ni maneno ya waandishi wa habari, usiyasikilize. Usiyape sikio hata kidogo. Alafu kuna mtu aliniambia kwamba siku ile umekuja pale hotelini Adelina alitaka kuongea kuhusu yale ambayo alikuwa ameambiwa na Nanga, lakini alizuga na kwa kucheka tu. Baba yake alihisi kwamba kuna jambo binti yake alikuwa anataka kusema, lakini alikatisha tu juu kwa juu. Alikwambia nini? Mbona unaishia tu kucheka wakati jambo alichekeshi? Alinichekesha sana. Aliniambia kwamba wewe na Nanga hakuzani kama mnaweza kufanya kikao kimoja. Aliwafananisha na tembo waliokuwa wameenda kumsikiliza Simizi. Kweli ni jambo la kuchekesha sana na kushangaza. Kuliona mimi naenda kuongea na kijana kama yule, hata mimi mwenyewe sielewi niliweza vipi yani. Na nimetokea kumkubali yule kijana isivyokuwa kawaida ise. Unajua nitaondoka kwenye hiki kiti na mumeo atakaa hapa. Baba hana elimu yoyote yule. Hiyo form 4 yenyewe amemaliza kwa tabu sana. Hiki changu nilichokalia kihitaji elimu ya mtu. Kinamtaka mtu mwenye akili na maarifa mapana. Mtu mwenye jicho la kuziona fursa zilipo. Mtu mwenye uwezo wa kuweza kuona matatizo ya kesho na namna nzuri ya kuweza kuja kukabiliana nayo. Wewe ulipokuwa umekutana na Nanga kwa mara ya kwanza, ulikuja kwa mbwembwe na kuniambia kwamba umemuona mwanaume ambaye ana kifua cha wewe kuweza kulaza kichwa chako. Mimi nilipokutana naye nilimuona mtu sahihi kabisa wa kuweza kuongoza kampuni zangu zote na zikawa ziko salama. Baba, unaonekana umemwamini sana Nanga. Umesahau tu kuwa binadamu wanabadilika. Watu wanabadilika ndio, lakini Nanga hawezi kunifanyia hivyo. Bilionea Mkono alionyesha kumwamini Nanga kwa 100%. Adelina alishindwa kabisa kumuelewa baba yake alikuwa amepewa nini na kijana huyo. Kama ingelikuwa ni Uswahilini basi watu wangeanza kuingiwa na wasiwasi. Wangehisi bilionea Mkono amelogwa na kijana huyo. Lakini familia hii ya kitajiri ilikuwa inaona bilionea huyo alikuwa amefanya maamuzi tu, hasa ukizingatia watu wengi hawakumjua Nanga mwenyewe. Adelina kaenda chumbani kwake kupumzika. Baba alikuwa amerudi nyumbani na sasa kilichobaki ilikuwa ni safari zake za kwenda Mbagala kwa muuza magazeti. Nanga kwa upande wake hakuwa na habari wala hata kujua lolote linaloendelea kumhusu yeye ndani ya familia ya bilionea Mkono. Nimesikia umepata mkwe. Na mimi nataka kumfahamu huyo kijana ambaye umekuwa ukimsifia kwa kila mtu. Tukutane kesho saa 6 usiku. 1 1.
Ulikuwa ni ujumbe wa maandishi uliokuwa umetumwa kwenye simu ya bilionea Mkono. Ujumbe huu ulitoka kwa Black Widow. Bilionea Mkono alifumba macho na kutikisa kichwa chake kuonesha kusikitishwa na ujumbe huo. Black Widow alitaka kumjua kijana ambaye atachukua nafasi ya bilionea Mkono. Umeona bana? Hatari kweli kweli. Sawa, ngoja tucheki. Moja One Hoteli. Dunia kweli imeisha ndugu. Mashetani anatembea hadharani na watu hawana la kusema. Kaka, unashangaa mashetani kutembea hadharani, huu mwisho wa dunia ndo huu sasa. Yote yaliyokuwa yametabiriwa kwenye vitabu vitakatifu kwamba yatatokea kama dalili za mwisho wa dunia yanatokea sasa hivi. Watu wanatembea uchi. Watu wanatembea uchi, watu hawaheshimu wazazi wao. Watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe tu kwa sababu ya watu wenye mamlaka. Mwanadamu ni kiumbe cha hatari sana kwa mwanadamu mwenzake kuliko hata wanyama wa mwituni. Siku hizi mwanadamu bora ukutane na simba porini anaweza kunusulika kwa kupanda mti kuliko ukutane na mwanadamu mwenzake akiwa yupo kwenye mawindo ya roho za watu. Huu ndio mwisho. Hakuna mwisho mwingine zaidi ya sasa. Mahospitalini ukisikia idadi ya watoto wanaokufa baada ya kuzaliwa, unaweza ukabaki mdomo wazi. Mimi mpaka najiuliza, je, hawa watoto wanakimbia hii dunia iliyokuwa imejaa kila aina ya dhambi au ni vipi? Kiukweli kabisa ise, tunaishi kwenye zama hizi, hatustahili hata kusogea mbele ya kitu cha hukumu. Dhambi imekuwa ni jambo la kawaida kutenda, na tena dhambi za siku hizi watu wanazigalamikia sana yani. Hakika watu wanapelekana kwenye hoteli za nyota 5 kwenda kuzini. Watu wananunua mauaji ili kufanya mauaji ya binadamu wenzao. Na ndio maana mimi hapa mjini namuogopa mpaka mke wangu. Namuogopa sana. Ona watu wale. Yaani hii hoteli kaka, bora hata tuache kazi. Ipo siku tutakuja kuacha roho zetu hapa. Shida hapa mjini ukiacha kazi, kupata kazi ni kazi sana. Tuvumilie tu. Tufanye kilichotuleta hapa. Mengine yanayotokea hapa tuyafumbie tu macho aise. Kweli kabisa. Tukianza kufuatilia yanayotokea hapa aise, kila anayeingia hapa tutapotea kabisa kwenye game. Hebu beba bunduki yako tuzunguke kidogo. Yalikuwa ni mazungumzo ya walinzi wawili wa hoteli ya Moja One majira ya saa 6 usiku wakati wakimshuhudia Black Widow anaingia ndani ya hoteli hiyo. Kundi la walinzi waliovaa suti walimzunguka mwanamke huyo ambaye alikuwa amevaa kanzu kubwa nyeusi na kofia yake kubwa ambayo ilikuwa ina kitambaa kilichoziba uso wake. Haikuwa tu rahisi kumfikia Black Widow, ila hata kumuona sura yake ilikuwa ni ngumu sana. Watu walimuona tu mwanamke huyo lakini hawakujua kabisa kwamba ni nani. Hata waliomjua walimjua kwa jina hilo la Mjane Mweusi. Jina halisi la mwanamke huyo watu na taasisi za usalama zilizokuwa zinamfuatilia zilikuwa hazijafanikiwa kuweza kulifahamu. Alitangulia kufika Black Widow na baada ya dakika 10 uliingia msafara wa bilionea Mkono. Watu wawili tu walifika hotelini hapo na kufanya magari kuwa zaidi ya 14. Bilionea Mkono alishuka kwenye gari akiongozana na walinzi wake kuingia ndani. Kwenye chumba cha kufanya mazungumzo kati yake yeye na Black Widow aliruhusiwa kuingia peke yake, na siku zote Black Widow alikuwa anaingia na mlinzi wake aliyekuwa anaitwa Skywalker. Leo bilionea Mkono alipokuwa ameingia alimkuta peke yake, na hiyo ilimshangaza kidogo. Alikaribishwa, na jambo la kwanza kwa mtu huyo ilikuwa ni kumiminia chai kwenye kikombe chake. Bilionea Mkono alikunywa kidogo, kisha mazungumzo kati yao yakaanza. Mimi na wewe ndio watu ambao tunakamilisha safu ya juu kabisa ya uongozi wetu. Nasikia unataka kuachana na uongozi wa kampuni yako. Hizi ni taarifa ambazo nilitakiwa kuweza kuzipata mimi kwanza, alafu nikushauri nini cha kufanya. Black Widow aliongea kwa akisogeza kitambaa chake na kupitisha kikombe cha chai, akanywa kiasi na kurudisha kikombe mezani. Nimefanya maamuzi ndani ya usiku mmoja, hata hivyo unaweza kunishauri sasa. Mkono. Nasikia wewe kijana uliyekutana naye ndo mwenye kurithi kila kitu chako. Je, atarithi mpaka kitu chako kwenye shughuli zetu hizi? Nampa kila kitu. Kwa macho yangu haya ya nyama, sijawahi kuona mwanaume ana ujasiri kama yule. Usiku ambao nilikuwa napoteza maisha mimi, nikiwa niko mikononi mwa watu wenye silaha ambao walikuwa wanataka tu kufanya maamuzi ya kuweza kunipiga risasi nife, yeye alijitokeza akaniokoa. Unadhani anastahili nini mtu kama huyo? Mimi nampa kila kitu. Unanisikitisha sana ise. Huoni hatari iliyopo kwa huyo kijana? Hatari gani? Nimeambiwa huyo kijana alikutana na binti yako kwenye gari.
Nimeambia tena huyo kijana alijitokeza akawatishia tu watu ambao walikuwa wamekuteka usiku ule, wakakimbia. Mbona kila kitu kipo wazi? Huyo kijana ametumwa huyo. Unatakiwa kuweza kumtazama kwa jicho la pili. Usifanye mambo kizembe. Tunaweza kuzungumza mambo mengine hayo, sitaki kabisa ushauri wa mtu yeyote yule. Sawa, lakini naona kabisa kumleta huyo kijana kwenye maisha yako, ipo siku utaharibu kila kitu. Ipo siku anaweza kuja kuwa ni hatari kwa maisha yako. Waamini vijana wako. Kumwamini mtu baki ni hatari sana. Tuzungumze mengine, huyo kijana muache. Sawa. Ulipata taarifa ya uyoga kuchukuliwa na watu. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu kwa sababu yule Samuna alituma picha za Skywalker kwa watu anaowajua yeye, kisha wakaitumia sura ya kijana kwenda kumchukua huyo binti. Hivyo nimemtuma Skywalker amkamate Samuna na awataje watu wanaoshirikiana nao. Na wasiwasi mkubwa wanaweza kuwa ni wale sasa hivi wamerudi kivingine kabisa. Wanaweza kuwa wao, lakini hawatapata kitu kwa sababu shughuli zote tulishazisimamisha mpaka soko litakapofunguliwa tena. Mazungumzo ya watu wawili yaliendelea ndani ya chumba hicho. Bilionea Mkono aligoma kabisa mtu kumshauri kuhusu kuachana na mpango wake wa kumuoza binti yake kwa Nanga. Moyo wake ulionekanika kuwa na sababu kubwa zaidi ya hii ambayo alikuwa anaiongea mbele za watu. Baada ya mazungumzo yaliyochukua zaidi ya masaa mawili, bilionea Mkono aliondoka na walinzi wake. Black Widow akaondoka na walinzi wake pia. Upande mwingine wa simulizi, kijana wangu naweza kusema zilizompoteza ni tamaa. Kwa sababu alipita mtu hapa akasema kabisa ananunua pesa za zamani. Au kama mtu ana pesa mbovu, ase alinibia humu ndani noti ya shilingi 5 ya zamani sana huko. Basi mtu huyo alipopita akampatia huko uani. Mimi nilikuwa niko dirishani nasikiliza. Yule mnunuzi akamwambia kwamba hiyo noti inauzwa kwa gharama sana, yeye asingeweza kabisa kuinunua. Kijana wangu akauliza ni kiasi gani? Yule mtu akajibu kwamba ni zaidi ya milioni 20. Kijana wangu hapo akawa ameingia mchecheto. Yule mnunuzi akampatia milioni 2,500,000 hizo hapo pesa mezani. Akamwambia kwamba hizi ziache nyumbani, twende nikupeleke kwa bosi wangu ukachukue zaidi. Hapo ndipo kijana wangu alipokuwa ameragaika. Hizi pesa hapa aliniambia nibaki nazo la nisizitumie. Akaondoka na yule mnunuzi. Kama ningejua kwamba alikuwa anaenda kumuua basi nisingekubali kabisa kumwacha aende. Ameuza roho yake kwa milioni 2,500,000. Huu msiba nashindwa kabisa hata kulia kwa sababu mwanangu amepotea mbele ya macho yangu mimi. Mama Rashid Dame, kijana aliyepotea baada ya kumfuata mnunuzi wa pesa mbovu na zamani, alikuwa anajieleza mbele ya mjumbe na Nanga. Kwa mjumbe Bweza, hii haikuwa mara ya kwanza kukutana na kisa cha kusikitisha kama hiki. Ila Nanga alishangaa sana namna jinsi kijana huyu alivyokuwa amepotea kirahisi sana. Waliondoka nyumbani hapo baada ya kumsikiliza huyo mama ambaye alikuwa anatia huruma kumpoteza kijana wake. Na hizo atakuwa ameshindwa kumlipa hiyo pesa. Dogo akagoma kuwapatia hiyo noti, wakaona bora tu kuchukua roho yake kuliko kumwacha. Nanga aliongea wakati ambao walikuwa wanatembea taratibu sana kurudi nyumbani. Mjumbe ambaye leo alikuwa amevaa kanzu mpya na safi alikuwa kimya sana. Nanga aliamua kumuuliza kwa nini yupo kwenye hali kama hiyo. Mjumbe alimwambia anaomba wakae sehemu wazungumze kidogo. Upande wa kushoto hapa. Hapa ulipo moyo hapa. Kwa kuna muda pananiuma sana naposikia habari kama hizi. Nimeanza kusikia toka miaka 10 nyuma mpaka leo masikio yangu yanasikia kitu hicho hicho tena katika namna ile ile. Mjumbe aliongea kaka nafumba macho, machozi yakamshuka kwenye mashavu yake. Nanga alitamani kucheka kwa kuhisi kwamba ulikuwa ni mwendelezo wa vituko vya mjumbe huyo. Alisita na kuamua kumsikiliza, labda leo saa mbovu ilikuwa imeamua kuongea muda sahihi. Hawa watu wanaofanya hivyo wamekuwa na mbinu nyingi sana. Wameanza kufanya hivi kwa miaka zaidi ya 10. Moja ya mbinu yao kubwa ni hiyo. Mtu anakuja ukimuonesha noti yako basi anakutajia pesa nyingi sana. Akisha kuona umepagawa kwa pesa hizo basi atakupa kiasi kama kile, alafu baada ya hapo ataondoka na wewe ukachukue pesa nyingine kwa bosi wake. Ukishaenda huko ndio urudi tena. Huko unaenda kuwa ni mwisho wako. Wana mbinu nyingi sana. Natamani mbinu zao zote zingeweza kutangazwa watu wazifahamu. Watu wanatekwa na kwenda kuuliwa kiwepesi sana. Watekaji hawatumii nguvu nyingi. Mjumbe Bweza aliendelea kuongea akiwa amefumba macho. Mwisho alimwambia Nanga kwamba hata kijana wake yeye mkubwa alitekwa kwa njia hiyo hiyo. Siku alipomuokota alikuwa amekufa na hakuwa na viungo mwilini mwake. Miaka 10 ni mingi sana kwa uhalifu kudumu ndani ya jiji hili. Kwa nini jeshi la polisi halijakomesha haya? Polisi nao ni waathirika wakubwa sana wa hili janga.
Walikuwa wanajaribu kuweza kufuatilia hili jambo kiundani sana, walikuwa wanajikuta kwa hatarini. Wamepoteza maisha, wamepoteza familia zao, wamepata ulemavu wa maisha. Hili janga linatisha sana ese. Usimwone yule mama analia peke yake pale. Hata ile pesa pale mezani hajaitumia hata shilingi 10, ukazani kwamba ni mwehu. Asio mwehu, ila ile pesa ni damu ya mwanae. Kwake haina thamani kabisa. Akiitumia ina maana kwamba amemuuza kijana wake. Akitoa sadaka amemtoa sadaka kijana wake. Hata kama akiitupa bado atakuwa ameitupa roho ya kijana wake. Kuna mitihani binadamu tunakutana nayo haina majibu kabisa. Na ndio maana uwaga tunafeli mpaka siku ya pumzi yetu ya mwisho. Tuishie hapa kuzungumza. Tunaweza kuendelea sasa. Moyo wangu umetulia. Mjumbe Bweza niweke kiunyonge sana. Nanga aligundua kweli mzee huyu alikuwa yupo kwenye maumivu makali sana. Alijikaza tu ila maumivu aliyokuwa nayo. Waliachana kwenye njia iliyokuwa inatenganisha barabara za mitaa waliokuwa wanaishi. Nanga aliingia kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga. Alipokaribia mlangoni kwake alihisi kuna mtu alikuwa anamfuata nyuma. Hakutaka kugeuka. Chaguo zuri kwake lilikuwa ni kufumba macho. Harufu ya manukato aliyokuwa ameipata mtu huyo yalimsemelea. Alikuwa ni Adelina na Nanga ndipo alipofumbua macho na kugeuka kumtizama. Vipi, mbona umekuja bila taarifa? Nanga alimuuliza Adelina ambaye hakujibu kitu ila alimpiga kofi shavuni. Nanga alihisi maumivu kidogo kwa sababu ya ulaini wa kiganja cha Adelina. Kwa nini unawatisha shemeji zako? Mbona una adabu? Adelina aliuliza huku akiwa anajifanya kuwa serious, lakini mwisho alishia kucheka na wote wakacheka pia. Nanga, nimekuja lakini Adelina anataka kusema akai, lakini alivutwa kwanza chumbani huko akajieleza vizuri kwa nini anampiga kofi mtu mwenye fimbo ya kumchapia. Baada ya nusu saa Adelina alisikika akilia kwa viboko kumzidia. Mwenye fimbo alikuwa anataka kuhakikisha kwamba wakati ujao mtoto wa kike asipige tena kofi watu wenye bakora. Ala. Samuna hakuwa na taarifa juu ya mambo aliyokuwa ameyafanya kugundulika. Alikuwa anaendelea na ratiba zake tu kama kawaida. Baada ya kumaliza kucheza pool table kwenye moja kati ya mitaa ya Sinza, aliingia ndani ya gari lake na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Akiwa ndani ya gari yake, simu kutoka kwa Fatuma Diame iliingia. Alipokea na kusikiliza mwanamke alikuwa anataka nini usiku wote huo. Taarifa alizompa zilimfanya afunge breki ya gari lake. Alitazama kwenye kioo cha upande wa kushoto nyuma kama mita 50 hivi, alimuona mtu kwenye pikipiki akiwa amesimama naye. Upo wapi? Watu kama wananitafuta mimi basi wanaweza kukutafuta nawe pia. Nimejificha. Hapa nilipo hakuna atakayeweza kuja kunikamata. Nenda mpaka Bunju mwisho kule ukatelekeze hiyo gari, la sivyo utakuwa uko matatani. Fatuma alimwambia Samuna ambaye aliondoka hapo kwa kasi ya ajabu. Aliyekuwa kwenye pikipiki hakumwacha Samuna. Sasa walikuwa hapo kwenye kukimbizana. Samuna akiwa kwenye kasi hiyo alishangaa mbele kulikuwa kuna lori ambalo lilikuwa linakuja kwenye njia ambayo haikuruhusiwa. Alipotupa macho kuona sehemu ya kuchepukia kulikwepa lori hilo ni kwenye kituo cha mafuta kilichokuwepo pembeni. Fuso lilikuja na yeye alikuwa anakuja. Wakati dereva wa Fuso akiwa anadhani kwamba anaenda kulikanyaga leo ovyo ovyo, alijikuta akiwa anaachwa mdomo wazi baada ya Samuna kuchepuka kwenye kituo hicho, kisha akatokea upande wa pili na kuongeza kasi. Alikuwa kwenye pikipiki, alijaribu kuweza kushika breki za pikipiki yake, lakini hakuna alichokifanikiwa. Maisha yake yalienda kuishia kwenye uso wa fuso hilo. Alijibamiza yeye akabaki hapo na pikipiki yake ilipita chini ya fuso hilo na kutokea upande wa pili. Samuna hakutaka kabisa kufika mbali na gari hiyo, alichukua kilicho chake akashuka haraka na kuingia mtaani. Dakika tatu tu toka alipokuwa ameshuka, V8 rangi nyeusi ilifika hapo. Walishuka watu wawili haraka haraka na kuifungua gari ya Samuna. Walikuta ipo tupu. Skywalker alishuka kwenye gari hiyo akiwa ameiziba sura yake kwa kofia nyeusi na barakoa nyeusi usoni kwake. Alizunguka gari hiyo mara mbili kisha alitoa ishara ni wapi alipoelekea Samuna. Walitoka barabarani magari yao wakawa wamechukua silaha zao kisha wakaondoka kwenda upande alioenda Samuna. Waliingia mtaani alikokimbilia Samuna, na Samuna kwa kuwa alikuwa na uhakika kuwa kama wataikuta gari pale basi wataishia pale pale. Hakwenda mbali alipokuwa amefika mtaa wa pili na kukuta maboksi makubwa hivi ya mbao ambayo yalikuwa yametumika kutunza taka kwenye mitaa hiyo ya matajiri. Aliingia kwenye boksi moja hapo bila kujua nyuma yake Skywalker alikuwa anakuja. Sawa Kuna kitu anajitafutia huyo mtu.
Eneo lilikuwa kimya sana, hivyo hatua za watu wakifika eneo hilo zilisikika masikioni mwa Samuna. Hakuingiwa na wasiwasi, kwani alikuwa anahisi kwamba watu hao walikuwa ni wapita njia tu. Akiwa anatilikwa na jasho na kupambana na harufu kali ndani ya boksi hilo la taka, alibana pumzi ili masikio yake yaweze kusikia vizuri. Tumefika 0245 Street. Yuko wapi huyo mtu? Sauti ya Skywalker ilisikika kwenye masikio ya Samuna. Skywalker alikuwa akiuliza kutoka huko mitamboni. Samuna kwa kuwa alishafanya kazi sana na watu hao, alitambua kuwa kugundulika hapo alipo lilikuwa ni jambo lililokuwa ni nukta chache sana hapo mbele. Aliinuka haraka na kufunua mfuniko wa boksi hilo. Skywalker na vijana wake watatu walijipanga sawa baada ya kushtushwa na kitendo hicho. Samuna alichumpa kutoka kwenye boksi hilo na kutoka humo. Alitaka kukimbia lakini aliteleza vibaya sana baada ya viatu alivyokuwa ametoka navyo ndani ya boksi hilo la takataka kutoka na ganda la ndizi. Alipokanyaga chini aliteleza vibaya na mguu wake uliteguka. Alinamisha kichwa chake na kusikitika baada ya kuona namna jinsi alivyokuwa amekamatwa kizembe sana. Nilishakwambia mapema sana toka unapewa kazi yako ya kwanza. Kunikimbia mimi huwezi, ni sawa kabisa na kukimbia mvua. Popote unapoenda utanikuta na kusubiri. Sikupewa jina la Skywalker bure. Mimi natembea angani kweli. Skywalker aliongea kwa madaha sana huku akiwa anamkaribia Samuna alipokuwa amelala chini. Anatikisa kichwa kwa masikitiko. Samuna hakuwa na ujanja wa kuweza kukimbia. Alibaki hapo chini akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu afanye miujiza asiende mikononi mwa watu hao. Skywalker aliwaagiza vijana wake kufanya kazi iliyokuwa imewaleta hapo. Samuna alifungwa pingu mikono ikiwa iko nyuma yake. Walimburuza mpaka kwenye magari yao. Skywalker alitoa amri mtu huyo aingie kwenye gari atakayokuwa amepanda yeye. Kila kitu kilikuwa kimekamilika na sasa safari ya kurudi kwenye makazi ya Black Widow alianza. Gari ziligeuza na kuondoka eneo hilo. Kiza alikuwa ni shahidi pekee wa kukamatwa kwa Samuna. Simu ya Skywalker ilikuwa sikioni akitoa taarifa kuwa mtu waliyetuma kumkamata tayari walikuwa naye mikononi mwao. Black Widow alisikika akicheka upande wa pili wa simu hiyo. Haikuwa kawaida Black Widow kucheka, ila leo alicheka kwa kuwa mtu ambaye alihofiwa kuhatarisha usalama wake tayari alikuwa mikononi mwao. Basi upande mwingine, baada ya mechi ya dakika 180, Nanga na Adelina walikuwa wamelala sakafuni. Wote waliegesha vichwa vyao juu ya mto mmoja. Kimya kizito kilikuwa kimepita katikati yao mpaka pale Adelina alipoanzisha maongezi tena. Godi, nataka uniambie uliwezaje kumsaidia babangu siku ile? Baba ameniambia watu waliokuwa wamemteka walikuwa na silaha, ila wewe ulienda mikono mitupu. Mimi siamini maneno yake toka ulipokuwa umeniambia kwamba yule aliyekuja pale hotelini hakuwa baba. Naomba niambie ulifanya kitu gani ambacho kiliwakimbiza watu hao? Na kama kuna ambao ulimuona kwa sura, unaweza kuniambia pia. Naomba niambie kipenzi. Sauti ya Adelina ilisikika vizuri sana masikioni mwa Nanga ambaye alimeza mate kisha akajikooza kuweka sauti sawa. Kuna tatizo ninalo. Ndani yangu kuna nguvu ambazo zisipotumika muda mrefu basi na kuwa napiga kelele nikiwa hata sijitambui. Wakati ambao nitakuwa sijitambui, huwaga naongea mambo ambayo hata mimi siyafahamu. Nilipokuwa nyumbani kwetu Mbeya, nilikuwa nikijihisi hivyo, basi nilikuwa nakimbilia polini. Huko naenda kukaa hata siku mbili. Nitapiga kelele mpaka pale nitakapokuwa niko sawa. Siku ya kwanza kuingia hapa jijini, nilipokelewa na kijana mmoja. Ule usiku ile hali ilinijia. Nilishindwa pa kukimbilia kwa sababu jiji nilikuwa silifahamu. Usiku ule wazimu wangu ulinipanda na nikajikuta nikiwa napiga kelele ambazo ziliwashtua watu wote waliokuwa wamenisikia. Nilifukuzwa kwa yule jamaa kabla hata sijatimiza siku moja ndani ya jiji hili. Baada ya kuondoka yule jamaa aliyenipokea hapa mjini, ndipo nilipojikuta nafika hapa. Usiku ambao nilienda kumsaidia babako asipatwe na masaibu dhidi ya wale watu, nilitokea hapa. Kuna kipande cha hadithi ile ya uokozi naweza kukisimulia mimi peke yangu. Nakwambia kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye uliyenionyesha upande wa maisha ambao sikuwahi kabisa kudhani kama nitakuja kuona. Kilichomsaidia babako ni ule wazimu wangu. Baada ya mimi kutoka nikiwa na boxer pekee, kuna wakati nilipoteza akili zangu. Nilipokuja kurudi nilimkuta babako akiwa peke yake pale chini. Wale watu walikuwa wameshakimbia. Nadhani utakuwa umeelewa sasa. Godi, hebu acha utani. Yaani una wazimu wa aina gani mpaka uwakimbize watu? Mbona sikuelewi? Ninao wazimu ambao unasababishwa na nguvu zilizopo ndani yangu mimi. Ila mimi sijai kabisa kushuhudia hicho kitu. Nanga, wewe ni muongo sana.
Mwanaume hapendezi kuwa muongo. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Mwili wangu una damu nyepesi sana, hivyo sina uwezo wa kuwa na moyo wenye kudanganya. Uongo una nafasi kwenye maisha yangu mimi. Uongo una nafasi kwenye maisha yako kivipi? Umewadanganya watu kwamba wewe ni usalama wa taifa na wanakuheshimu hapa mtaani. Unasemaje uongo una nafasi kwenye maisha yako? Unachozungumza ukitambui. Hapa ninapoishi mimi watu wameamua kunipa iko cheo. Ila mimi binafsi sijawahi kabisa kumwambia mtu kwamba mimi ni usalama wa taifa. Babangu hana tatizo na wewe. Anakuamini kuliko hata anavyojiamini yeye. Kutakapokucha kesho unaweza kuanza kupokea wageni. Wengi wao wanataka kukuchunguza kwa sababu watu hawaamini umempa nini babangu mpaka afikie hatua za kuamini kiasi hicho. Ana mengi sana anataka kuyafanya juu yako. Yanaweza kushangaza, uwe tayari kuyapokea. Mazungumzo yaliendelea ndani ya chumba cha Nanga. Adelina alikuwa anaendelea kufunguka kuhusu mipango ya babake kwa kijana Nanga. Ndani ya makao makuu ya idara ya usalama wa taifa, Profesa Mazinge alikuwa amesimama nyuma ya wataalamu wa kuchakata data mitandaoni. Zaidi ya masaa mawili yalikuwa yamepotea sasa toka wataalamu hao walipokuwa wameanza kufanya kazi ya kutafuta maana ya michoro mingi iliyoko kwenye mwili wa mwanadada Uyoga. Walipata picha halisi za michoro hiyo, lakini hawakupata taarifa zote kuhusu hiyo michoro. Muda ulizidi kwenda na matumaini ya kuweza kupata taarifa yoyote kuhusu michoro hiyo yalizidi kufifia. Baada ya masaa 4 ya kujaribu huku na huku, wataalamu waliomba kupumzika. Profesa Mazinge alitoka kwenye chumba hicho akiongozana na walinzi wake. Walienda kwenye chumba alichokuwa amehifadhiwa Uyoga. Profesa Mazinge aliwaambia walinzi wake wote waondoke na yeye abaki ndani ya chumba hicho. Walitazamana na huyo binti kwa dakika kadhaa bila kuzungumza chochote kile. Uyoga alionyesha ishara kwamba alikuwa anataka kitu cha kunywa kwani alihisi kiu. Profesa Mazinge haraka aliinuka kwenye kiti na kwenda kuchukua maji ya baridi. Ndani ya dakika moja tu alirudi. Nataka tuzungumze kidogo kama utojali. Profesa Mazinge alimwambia Uyoga ambaye alitikisa kichwa kuashiria kwamba anaweza kuendelea kuongea. Unaitwa nani jina lako halisi? Hilo hata mimi sifahamu, ila nimewahi kusikia watu wakisema jina langu halisi naitwa Naomi Tembo. Lakini sina hakika na hilo jina. Najua tu watu wananiita Uyoga. Kazi kweli kweli. Chanzo cha wewe kuitwa Uyoga ni nini? Hilo pia sifahamu. Ila nimewahi kusikia watu wakisema kwamba mimi ni kiumbe mzuri sana kwa binadamu mchana. Lakini kiza kinapoingia mimi huwaga nabadilika na kuwa kiumbe mbaya sana. Na ndio maana nalazimishwa kuweza kulala saa 2 usiku. Inasemekana nikibaki macho baada ya hapo naweza hata kusababisha vifo kwa watu walio karibu yangu. Sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Tafuta historia ya maisha yangu halisi basi utaelewa nini nasema. Nimewahi kusimuliwa kidogo tu kwamba kuna tukio liliwahi kutokea miaka 6 nyuma. Vijana watatu walijaribu kuweza kunisumbua na kunifanya ni kuendelea kuwa macho mpaka saa 4 usiku. Asubuhi waliokotwa wakiwa wamekufa. Baada ya uchunguzi iligundulika kwamba walikuwa wamekula sumu. Uliwalisha sumu au uliofanya nini? Mimi sifahamu chochote kile kuhusu kilichotokea, ila hata hawa MK-VVB waga wananitunza mimi kwa sababu ya ulinzi wao. Wanajua kwamba siku mambo yakiwazidia basi watanitumia kwa ulinzi. Unazidi kunichanganya. Watakutumia kwenye ulinzi kinamna gani yani? Hapo hata mimi sifahamu. Nikuulize kitu. Kwani si wewe ambao unatumika pia kama ramani ya soko lao? Hilo sifahamu. Ila wao ndo wamenichora hizi tattoo zote kwenye mwili wangu. Sikuwa nayo hata moja, na wameniambia kwamba zote hizi zina maana kubwa sana kwao. Kwa nini wamekuchagua wewe? Kwa sababu mimi ni hatari sana kwa mtu anapokuwa anataka kunidhuru. Hivyo walipoweka siri zao kwenye mwili wangu wanajua kabisa kwamba zipo sehemu salama. Asante sana. Naomba nikuulize swali la mwisho, unamfahamu mtu anaitwa Black Widow? Je, umewahi kumuona kwa sura yake? Ni mwanamke au mwanaume? Anaishi hapa nchini au yupo nje ya nchi? Maswali yake yote hapo na jibu moja, hapana. Hapana sio jibu. Unataka jibu gani? Hilo lilokupa ni jibu. Uyoga hakumaliza kuongea. Aliweka mikono yake juu ya meza na kulala taratibu. Profesa Mazinga alishtuka, lakini alipogeuka na kutazama saa iliyokuwa iko ukutani, zilikuwa zimebaki dakika 3 kufika saa 2 kamili usiku. Profesa Mazinga alitikisa kichwa chake. Uyoga hayo ndio alikuwa ni maisha yake. Ukifika tu muda huo analala mwenyewe. Hata kama alisimama basi anaanguka chini na kulala. Ukimwamsha hapo unakuwa unakitafuta kifo. Profesa Mazinga alimbeba binti huyo mgongoni na kwenda kumlaza kwenye chumba kizuri kwa ajili ya mapumziko. Alitoka kwenye chumba hicho kichwa kikiwa kimepata moto. Akiwa anatembea kwenye korido alisikia sauti ya mtu ikiwa inamwambia kwamba kuna taarifa za kupotea kwa watu wawili.
Kutokana na kichwa chake kuwa na mambo mengi, sauti hiyo ilisikika kwa mbali sana. Mkuu, naomba unisikilize. Nimekwambia kwamba kuna askari wawili wamepotea kwenye jeshi la polisi. Ni wiki sasa hawajulikani walipo. Sauti ya binti huyo ilimshtua sana Profesa Mazinge ambaye hakujua mshtuko huu ulikuwa unatokana na nini. Alipokea makaratasi yaliyokuwa na taarifa za watu hao wawili, moyo wake ulishtuka sana kuona mmoja kati ya watu hao waliokuwa wamepotea alikuwa ni Inspector Tiba na wa pili alikuwa ni dereva wake Afande Seketo. Haraka aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa simu yake akatafuta namba ya Inspector Tiba. Aliipiga namba hiyo na haikupatikana. Alipiga zaidi ya mara 5. Iliendelea kutokupatikana. Wamepotea kutoka lini? Wamesema ni wiki moja iliyopita, lakini pia inaweza kuwa zaidi. Huyu si ndio yule bwana mdogo ambaye aliyemkamata yule Mwarabu uwanja wa ndege? Ni yeye. Jeshi la polisi lote lilimsusia yeye kazi ya kuweza kuwatafuta watu. Sasa wanasema amepotea na dereva wake, na hata gari walilokuwa wanatumia halijulikani lilipo. Hii sasa imezidi. Hawa watu wamevuka mipaka. Nahitaji kwenda kuongea na Mheshimiwa Rais. Anipe ruhusa ya kuweza kutumia kikosi maalum kufanya operation ya kuweza kuwatafuta watu popote pale walipo. Orodha imezidi kuwa ndefu. Hii inaleta hofu kwamba mtu atakayesubutu kuweza kuwazuia watu basi jambo baya litamkuta. Profesa Mazinga aliondoka kwa mwendo wa haraka sana na karatasi hizo mbili zilikuwa mkononi mwake. Alisema kwamba anaenda kuonana na rais atoe ruhusa waingie mtaani kufanya msako wa kuwatafuta watu hao bila uoga wowote ule. Upande wa Samuna alishtuka kutoka usingizini na kujikuta akiwa amefungwa kwenye mti mkubwa. Kamba gumu zilikuwa zimeubana mwili wake inavyopaswa. Maumivu ya kutengwa mguu wake yalimkumbusha kwamba mara ya mwisho alipanda kwenye gari akiwa na Skywalker. Baada hapo hakukumbuka chochote kile mpaka alipojikuta amefungwa kwenye mti huo. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha na kiza kinene. Radi zilizokuwa zinapiga zilifanya eneo hilo kutisha kweli kweli. Samuna alikaza macho yake kutazama huku na huku. Aliweza kuona walinzi wawili wakiwa na bunduki mikononi mwao. Alitazama pembeni yake, aliona wengine wawili. Akatazama zaidi, akaona karibu kwenye kila mti palikuwa pana mtu alikuwa amesimama kwa kujificha. Idadi ya wanaomlinda ilikuwa inaweza kufikia 20, wote walisimama na bunduki zao mikononi. Mvua kubwa ikaendelea kunyesha na Samuna alikuwa anaendelea kutikisa kichwa chake tu kuondoa maji ambayo alikuwa anampa tabu kwelikweli ya kupumua vizuri. Kwenye kiza hicho cha Samuna aliweza kuona kundi la watu ilikuwa linakuja hapo. Mwamvuli mkubwa ambao alikuwa ameushika mmoja kati ya watu hao ulimfanya Samuna kutabasamu. Walifika mbele yake. Walinzi hao waliongozwa na Skywalker. Walijipanga vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba hakuna kinachomvamia hapo na kuleta madhara kwa bosi wao ambaye ni Black Widow. Jeshi lilitaka kuchukua maisha yako. Mimi ndiye ambaye nilikuwa ni kimbilio lako wakati ule. Ulipohitaji eneo la kuweza kujificha usikamatwe, mimi nilikupa. Kiufupi, mimi kuja kwako nilitumwa. Usianze kujitisha wema hapa. Nenda moja kwa moja kwenye mambo ambayo yalikuleta hapa. Samuna aliongea na kumkatisha Black Widow alichokuwa anataka kusema. Ah, sawa. Kama walikutuma, mlikuwa vizuri sana. Mashambulizi yalikuwa nakufanyia ingelikuwa ni ngumu sana kwetu sisi kuweza kutambua kama yalikuwa ni maigizo yale. Sema kilichokuleta hapa. Acha simulizi sio na msingi hapa. Una kiburi sana mtoto. Au unadhani kwamba sina uwezo wa kuweza kuua kipaji kikubwa sana kama cha kwako? Nimetumia muda mrefu sana. Nahisi kwamba watu wangu wameshafika hapa. Sasa sijui kama mmejipanga dhidi yao au mmekuja kuja tu hapa. Acha mikwara yako wewe. Sisi watoto wadogo wa kuanza kututishia nyao. Nataka uniambie picha za Skywalker ulimtumia nani? Sema haraka la sivyo leo na kukata kichwa. Black Widow alikabidhiwa panga na mlinzi wake ambaye alikuwa akimbebea panga. Mwanamke huyo hakuwa na mzaha kwenye kile alichokuwa anakisema. Alirusha panga hilo kwa nguvu likapenya kwenye bega la Samuna na kukita kwenye mti aliyokuwa amefungwa. Samuna alihisi maumivu makali sana kwa pigo hilo. Mvua ilikuwa inazidi kumwagika ya kutosha. Kwa mara nyingine tena kiza kilikuwa ni shahidi pekee ambaye alikuwa ameshuhudia kile ambacho kilikuwa kinaenda kumtokea Samuna huko polini. Tuweke nukta hapa kwenye sehemu ya 7 msikilizaji, na tutakuwa pamoja kwenye sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 8 usiku wa malipo. Samuna amesema kwamba wamechelewa, watu wake wamekuja, lakini tayari kisu kimeshazama na kutokea upande wa pili kwenda kunasa kwenye mti. So mchezo hicho kisu kilivyorushwa na bibi wa kuitwa Black Widow. Kilichotokea na kuendelea basi cheki pale SMX Up sehemu ya 7 mpaka mwisho, sehemu ya 12 msimu wa kwanza ipo.
Lakini pia msimu wa pili pia unapatikana pale. Twende pamoja, tuwe pamoja pia kwenye sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Siao.